Najua sisi tukifanyia ukatili ama tukifanyia vitendo ambavyo hatujaviridhia, kuna sehemu husika kulalamikia, ni dawati la kijinsia. Lakini dawati la kijinsia sio sehemu rafiki ambayo ya mtoto atakayemfanya akaripoti makosa yake, kwa sababu dawati la jinsia liko kituo cha polisi. Hem, tufikirieni tu sisi tuliweza kukaa hapa, endapo kama ukiitwa tu mheshimiwa, unaitwa kituo cha polisi fulani, tayari ule moyo ushaanza kupanda juu. Kwa sikwambii sasa kama sisi watoto twende tukalalamikie pale, ikiwa mzazi tu hawezi kwenda kulalamika, ama akiitwa tu njoo kituo fulani, ndio kama hivyo. Kwa hiyo nakuta sasa tumeweka sehemu hiyo, lakini sio sehemu rafiki. Kwa hiyo tungeomba mapendekezo yetu kwamba muweze kuweka sehemu ambayo ilikuwa rafiki ya kulalamikia mtoto. Ila cha kuongezea zaidi, naweza kukazia katika namba hizi ambazo zilizowekwa za kupiga simu watoto endapo tukifanyiwa vitendo vya kiukatili ambavyo vilikuwa vifai kijamii. Kuna namba hizi ambazo 116 ambazo mtoto akiweza kufanyiwa kitu chochote ambacho hajakiridhia aweze kupiga. Lakini tukitizama katika jamii zetu tunazoishi, hizi namba hazipo na hazijulikani na watoto wala vijana. Ni tunajitahidi sisi katika vipindi vyetu kuzitangaza, lakini baadhi ya sehemu nyingine watoto wenzetu hawawezi kuzijua, kwa sababu unyanyasaji wa mtoto unavyokupata, unyanyasaji huwezi ukaupatia popo na sehemu ambayo mbali. Unyanyasaji unakuja pale pale tu sehemu ambayo unaishi. Unaweza ukafanyia unyanyasaji na mzazi mwenyewe yoyo unaishi naye. Kwa unakuta sasa, unajua baadhi ya wazazi wengine wanaweza kufanya vitu ambavyo vilokuwa vistahiki. Kwa unakuta kama hivyo, baadhi ya wazazi wengine wanafanyia watoto wao vitendo ambavyo sivyo. Kwa hiyo baada ya kuwafanyia kuripoti kwenye dawati la kijinsia, unaona tabu kwenda kuelezea kule. Ila zikiwepo hizi namba itakuwa zinaturahisishia, yani ziweze kujulikana kwa watoto maskulini kwetu pia, kwa sababu endapo kama zikiwepo zile namba itakuwa tunapiga tu, mi mtu fulani fulani nimefanyiwa kitendo hichi na hichi sehemu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi.
Mkataba huu muhimu wa haki za watoto una vipengele vingi, lakini hivi vipengele vimegawanyishwa katika makundi makuu manne ambayo ni haki ya kuishi, haki ya ushiriki, ulinzi pamoja na maendeleo. Na mimi nitazungumzia swala zima la haki ya kuishi. Tunapenda kuipongeza serikali kwa juhudi zote ambazo zimefanya katika maeneo yote ambayo nimezungumzia. Tunaipongeza serikali. Najua hasa kipindi hiki cha corona kumekuwa na kampeni nyingi na maeneo mengi yameimprove katika masuala ya maji pamoja na usafi. Lakini tulipokutana sisi pamoja na watoto wa Kitanzania tumeona kuwa bado tunahitaji kuboreshwa kwa miundombinu ya maji, lakini pia vyoo viboreshwe hasa katika maeneo ya shule. Kwa mfano, maji yakikosekana katika maeneo ya shule, kuna nafasi kubwa ya wanafunzi wa kike wakiwa kipindi cha hedhi kushindwa kuhudhuria, hivyo kukosa masomo darasani, na hivyo wakati mwingine inaweza kuwafanya wafeli. Lakini maji sio tu yanafanya wafeli, kuwepo kwa maji kunawasaidia wanafunzi wawe huru shuleni. Kipindi ambacho nipo shuleni nilikuwa naumia sana nikiwa naona hakuna maji katika maeneo ya vyoo. Kwa hiyo na mimi leo japokuwa ni mkubwa, sitamani kuona changamoto ile ile imewakumba wadogo zangu. Hivyo serikali tunaiomba, Spika wa Bunge, naibu pamoja na wabunge wote kuhakikisha kunakuwa na bajeti ya kutosha katika maeneo ya shuleni, kuhakikisha kuwa kunakuwa na vyoo bora. Hivyo tunaomba baada ya kutusikiliza ukaguzi ufanyike katika maeneo mbalimbali ya mashule na kuhakikisha kuwa vyuo vyote vinakuwa na vyoo bora. Lakini sisi kama watoto, nikizungumza kama kijana pamoja na watoto wetu wa Tanzania, tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa ile miundo mbinu ambayo tunatengenezewa na serikali tunaitunza, ili isiwe tu na manufaa kwetu, lakini pia iwe na manufaa kwa wadogo zetu wajao.
Lakini pia hata system za maji zinapowekwa katika mashuleni, tuhakikishe kuwa tunatunza, kwa mfano kufunga mabomba kila baada ya kutumia ili kuhakikisha kuwa kunakuwa hakuna hasara, lakini pia kushiriki katika masuala mazima ya usafi mashuleni ili kuhakikisha kuwa tunakuwa hatuwezi kupata magonjwa kama vile UTI, diarrhea na magonjwa mengine ya kuambukiza.